Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mchezo wa Young Africans dhidi ya IHEFU Football Club umemalizika. Wananchi wameendeleza vile vichapo vya magoli 5 katika ligi kuu ya Tanzania bara. IHEFU wamechukua mkono, IHEFU kisasi kimelipwa, IHEFU wamechukua kama ambazo alichukua mnyama, alizochukua KMC, alizochukua JKT, alizochukua Asas kutoka Djibouti na walizochukua wengine. Young Africans katika ubora wa hali ya juu wanaendelea kutoa dozi nzito kwa timu zote ambazo wanakutana nazo, hasa kwenye mechi ambayo wanakwenda kucheza kulipa kisasi, basi wamekuwa ni hatari mno. Kocha Miguel Gamondi amefanikiwa kuitengeneza Young Africans ambayo ni hatari zaidi ya Young Africans ya msimu uliopita ambayo ilikuwa inanolewa na chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, lakini Yanga hii ya Miguel Gamondi imekuwa na hatari mno. Augustine Okrah Kambani, Stephen Kiaziz, Mudathir Yahya Abbas, Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau mwenye timu yake Pacome Zouzoua. Hawa ndio wafungaji wa magoli Young Africans kwa siku ya leo. Hawa ndio ambao wamefanikisha zile salamu za Young Africans za mkono ambao umesimama 5-0, clean sheet safi. Baada ya mchezo huo, afisa habari wa Young Africans baada ya mchezo kumalizika amesema wamekoma. Kumbuka hii ilikuwa ni mechi ya kisasi. Ahmed ALI Kamwe anasema wamekoma kwa sababu walitangaza kuja kulipa kisasi kwenye mchezo huo, licha ya kuwa awali zilikuwepo taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba tayari mechi imeshauzwa, kwa maana Young Africans. Ile picha ilionekana Mwigulu Nchemba akipiga picha na viongozi wa Young Africans, viongozi wa IHEFU Football Club haikuwa na maana yoyote kwa sababu yeye alikuwa ni mdhamini na Young Africans wao wameamua kwenda kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya kwenye timu zingine. Ukisema IHEFU ameuza mechi, watakuuliza kwani wewe ulichukua ngapi? Hii ni Yanga ya Miguel Gamondi, hii ni Yanga ya Engineer, na hii ni Yanga ambayo haina Fiston Kalala Mayele. Yanga imekuwa hatari mno kwenye misimu mfululizo mitatu, wanakwenda kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine. Iwapo msimu huu watafanikiwa, basi itakuwa ni msimu wa tatu mfululizo wanachukua ubingwa wao. Mechi 18, nafasi ya kwanza kileleni wakiwa na alama 49, na sasa Azam FC ana kazi ya kupanda mlima, Simba wanayo kazi ya kupanda mlima. Wananchi kwenye msimamo wanaongoza safi, wanachosubiri ni mechi inayofuata, watavuna alama ngapi, kisha wajihakikishie ubingwa wao unaofuata. Simba Sports Club anazidi kujiwekea kwenye mazingira magumu ya kuweza kutetea ubingwa wake ambao ameupoteza kwa misimu miwili mfululizo.